Wamunyoro kuna moto unawaka kule. Na huko Wamunyoro, the conversation that has been happening at Rigathi Gachagua's base recently since Saturday last week is the conversation of how to bring Raila Amolo Odinga into the table. Now, some certain messages, WhatsApp conversations have been leaked on social media. And these WhatsApp messages, they have revealed the deep intent of Rigathi Gachagua and the Wamunyoro team on what they want to do with Raila Amolo Odinga. Ila swali linasalia, je, kuna uwezekano Raila Amolo Odinga ataweza kujiunga na Rigathi Gachagua? Karibu hapa ndani ya Mugambo TV. Allow me to get into the conversation and to read to you the WhatsApp leaked messages that are currently trending on different social media platforms. And I want you to be open to listen. A WhatsApp group called ITUNGATI, which the members of the said WhatsApp group include His Excellency Rigathi Gachagua, members of Parliament Jane Kihara, the Kiambu Senator Karungo Thang'wa, the Githunguri Member of Parliament Gathoni Wamuchomba, Wakili Mureu, the MP of Gatanga, was speaking about it. Now, I want to read this so that you will understand the point of where I'm coming from and where we are headed with this conversation. It starts with Karungo, Kiambu senator, posting a picture, which is a picture that he had posted on his social media pages, laughing at Raila Amolo Odinga losing the AU seat. And he posted this on the said group, a screenshot of the picture, and said, "Nimewalima, we should not let the opportunity disappear. Let us laugh at them in a clever way." Jane Kihara, MP of Naivasha, replied by saying, "This is good." And then there came Gathoni Wamuchomba and said, "God is on our side. Sasa tuvute Wajaluo, we leave Kasongo peke yake." Sikiza, this is the conversation that we have always had. A unification of the Luo community and the Kikuyu community. Ndio unamsikia akisema hivi nini Gathoni Wamuchomba, tutafute Wajaluo, tuunganishe Wajaluo na Wakikuyu, alafu tumwache William Ruto peke yake, which means tukimwacha peke yake without an ally, it will be very easy to beat him. It will be very easy to make him a one-term president. After Gathoni Wamuchomba kusema hivi, Wakili Mureu said, "But let us be careful with Luos. They are fighting Uhuru. We should defend Uhuru." Now that is Wakili Mureu. Anasema Luos are fighting Uhuru. But the question, the reason why he brought up that Uhuru thing is because after Raila Amolo Odinga lost the AU seat, a narrative was created and propelled on social media that Uhuru Muigai Kenyatta alisafiri kwenda Addis Ababa siku chache kabla ya uchaguzi, yeye pamoja na aliyekuwa waziri wake wa michezo Amina Mohamed kwa ajili ya kuweza kumpiga Raila Amolo Odinga na kuhakikisha kwamba Raila Amolo Odinga hatoweza kushinda kiti kama chairman wa AU. Na tunaelewana? Ndio maana Wakili Mureu anasema we shouldn't trust the Luos. They are fighting Uhuru and we should defend Uhuru. Tunasikizana? Now, if you listen to this, hata huku kwa ITUNGATI group, the type of tribal politics that is playing out here inajionyesha na inajidhihirisha kabisa. But si hawa tu, it's not only this group of the Kikuyu community ndio wana ukabila. If you have to look carefully, you will realize kuna groups za members of parliament, the people from Nyanza region also speaking on how they can either join hands with the Kikuyu community or they can cut ties with the Kikuyu community and join William Ruto.
Ndio maana unasikia wakisema sisi tuko naye William Ruto. William Ruto mwaka wa 2007 alituunga mkono, sasa ni wakati wetu wa kurudisha mkono. But in real sense, we all know what William Ruto wants. If there is somebody that has been always tribal, is William Ruto. Now tukizidi, baada ya Mureu kuongea, Karungo akasema lakini Uhuru pia akwende huko. Baba tu cannot be trusted. Sisi tufurahishe Wakikuyu, it is our base first, mengine baadaye. Nasikia? That is Karungo wa Thang'wa. Anasema for us, let's make the Kikuyus happy because that is our base and those are our people. That is where we come from. If we win trust of these people, then we have won everything around the mountain and we will control the narrative that is propelled in the mountain region, in the Mount Kenya region. Now, Gachagua comes after Karungo wa Thang'wa's message and types these on the ITUNGATI group. Anasema, I have spoken to Orengo and he has agreed to organize a trip to Siaya tuongee na Wajaluo. We accuse Ruto of embarrassing Baba. Siasa ya roho. Unasikia? Mpango ndio huo. Ambaye alikuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anasema ITUNGATI tumepanga kile ambacho tutafanya. Nishaongea na Seneta James Orengo atupangie safari huko Siaya. Tukifika kule Siaya, siasa yetu itakuwa ya kudeconstruct William Ruto, ya kuweza kumhaibisha William Ruto, ya kuweza kuonyesha Ruto aliweza kumcheza Raila Amolo Odinga. Tunaelewana? Now, we all know that is how the cards of politics play. Tunaelewana? Anasema siasa ya roho. We sell them the politics of the heart so that we will poison their heart against William Ruto. But it's not poisoning their heart. Their heart is already poisoned. They were in this engagement with William Ruto not because they wanted the entanglement. It's because of the interest that they had in the AU and the interest that William Ruto had in the Nyanza region. It was a transaction. It was not because tunapenda William Ruto. Nani anaweza penda William Ruto saa hii? Hata watu wake hawamutaki. Nobody loves William Ruto. And that is why Gachagua anasema nimepanga na James Orengo twende kule kwa ajili ya kuweza kummaliza William Ruto kisiasa. Na tukiendelea, Jane Kihara anasema correct, well said people's president. Methu senator ambaye ni seneta wa Nyandarua anasema nitaongea na Sifuna pia to ensure we get a controlled crowd. We cannot afford to be heckled. Sikiza hayo maneno, sikia hiyo mpangilio. Tukiingisha Sifuna kwa kokuni yetu, sisi kama ITUNGATI, sisi kama Wamunyoro Group, tutakuwa tumecapture, tutakuwa tumeteka nyara eneo la Nyanza region. And now the time is about to come. Kuna kitu ambacho nimekisikia kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa akipokea simu nyingi sana kutokea kwa Rigathi Gachagua, but the calls have been declined. Amesema atapanga, atafikiria kama anaweza chukua simu za Gachagua atakaporejea nchini. Remember, kwa sasa leo ndio anatarajiwa kurejea nchini from Addis Ababa, Ethiopia. Yeah, mambo ni kama hayo, nakwambia siasa zinapikika, moto ndio unaanza. Kivumbi kinatifuliwa mdogo mdogo tu. Ni hayo kwa sasa wadau, tuungane katika video zetu zijazo. Usisahau kusubscribe. Hii ni Mugambo TV. My good name is FK Mwenda.